Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
E bwana, msanii wa mziki kutoka nchini Nigeria, namzungumzia Kizz Daniel ambaye ni maarufu sana kwa ngoma ya Buga Lolo Lolo. Wale ambao wanaifuatilia wanaweza wakanielewa kwamba anazungumzia nini, ngoma ambayo inasumbua sana mpaka sasa hivi kwenye platform mbalimbali za mziki hapa nchini Tanzania. Lakini pia ukiingia TikTok, Instagram, katika mitandao mingi ya kijamii unaona ndiyo ngoma ambayo inatumika sana. Sasa ameweza kutua nchini Tanzania, lengo kubwa ni kuweza kufanya show, lakini kabla ya kuweza kutua hapa nchini Tanzania, Kizz Daniel alitokea nchini Kenya ambako alifanya show kubwa sana pale, lakini pia Tanzania alitakiwa aweze kuperform Jumapili ya kuamkia Jumatatu katika uwanja ambao unafahamika kwa jina la Warehouse, zamani ulikuwa ukiitwa Nextdoor Arena, ambako ndipo ambako alitakiwa yeye kuweza kuperform katika uwanja huo mkubwa hapa nchini Tanzania. Na mara tu baada ya kuwa pale nchini Kenya na kutakiwa kuja hapa Tanzania, alidai fedha kidogo ambazo ni malipo ya kuweza kufanya show hiyo, lakini mawakala hapa nchini Tanzania wakakubaliana naye na kuweza kumuingizia fedha ambazo alizihitaji katika akaunti yake. Lakini kutokana na show kubwa aliyoweza kuifanya na hatua mbalimbali za sehemu mbalimbali ambazo alizoweza kuzifanya, alihitaji kuweza kupata private jet kutoka pale nchini Kenya kuja hapa nchini Tanzania. Lakini mawakala hao hawakusita, wakaamua tena kuingia gharama na kumsafirisha kutoka Kenya mpaka kumleta hapa nchini Tanzania, ambako alifika vizuri na kupokelewa vizuri, moja kwa moja kupelekwa mpaka katika hoteli kubwa ambako ndipo alipokuwa ameweka kama kufikia vile. Na show hiyo ikaandaliwa vizuri na ukumbi ukajaa watu kibao kwa lengo kubwa la kuweza kuperform kwa mida fulani, lakini ulipofika ule muda ambao alitakiwa aende kuperform haikuwezekana na kufanikiwa kuweza kuingia katika ukumbi huo kuperform. Kwa sababu ambazo zimetajwa, alidai kwamba hakuwa na mavazi maalum ya kuweza kumpandisha pale, nguo zake ziliweza kubaki nchini Nigeria. Na hapo ndipo maswali mengi yakaweza kuzuka kwamba kama aliweza kujua kwamba anakuja kufanya show hapa nchini Tanzania, kwa nini mabegi yameweza kuachwa Nigeria na vitu vingine kama hivyo. Lakini Kenya aliweza kufanya show, na show hizo Kenya aliweza kufanya kwa design gani wakati nguo pia alionekana Kenya aliperform na nguo kali tu vile vile. Kwa hiyo ikawa sintofahamu kwa mawakala, lakini pia kwa mashabiki ambao walifanikiwa kuweza kuingia katika uwanja huo wa Warehouse, zamani ulikuwa ukifahamika kwa jina la Nextdoor Arena. Mara tu baada ya tetesi hizo kuweza kuvuka na mawakala kumbembeleza sana kwamba aweze kwenda kuperform na vitu vingine kama hivyo, na yeye kusimamia msimamo wake wa kwamba hawezi kwenda kuperform kwa sababu tu hana nguo. Basi zikatoka nguo sehemu ya pili ambako zilitoka begi takribani begi 4 ili aweze kuchagua kwamba ni nguo gani ingeweza kumfaa na kumtight ili aweze kwenda kuperform. Lakini mara tu baada ya kuweza kuchangua zile nguo hakufanikiwa kukuta nguo ambayo ilimtosheleza yeye mwenyewe. Sio kwamba nguo zilikuwa mbaya, hapana, nguo zilikuwa nzuri, lakini yeye mwenyewe hazikumpendeza kuweza kuzivaa, hivyo akakansel swala la kwenda kuweza kuperform katika uwanja huo mkubwa wa Warehouse ambako tayari mawakala walikuwa washaingia hasara ya vitu kibao. Ukiangalia private jet aliyoitaka, malipo yake wameshamuingizia, gharama ya hoteli ambayo amefikia na vitu vingine kama hivyo. Hivyo mawakala kwa ujumla wakaungana wakaona kwamba sehemu sahihi ya Kizz Daniel kuweza kufika ni kuweza kumpeleka katika kituo cha polisi Oysterbay. Mara tu baada ya kuweza kukaa kama vile kamati ya mawakala ambao wameandaa show hiyo na kuweza kumfikisha moja kwa moja habari zake katika kituo cha polisi na polisi kufika katika hoteli ile na kuweza kumkamata. Na lengo kubwa lilikuwa tu ni kuweza kumdaka kabla hajasafiri kuelekea nyumbani kwao, maana alikuwa pia na show nchini kwao ya kwenda kuperform pia, hivyo wakamwahi. Na kabla ya kuweza kutolewa pale katika hosteli amini katika kutolewa katika hoteli ile kubwa, Walionekana kuweza kufanya swala ambalo lilikuwa ni utovu wa nidhamu la kuweza kufanya change ya kumtoa mdogo wake na Kizz Daniel, kwa sababu ukiwaangalia Kizz Daniel na mdogo wake wamefanana sana. Kwa hiyo ni rahisi sana kuweza kumchukua mdogo wake Kizz Daniel na kumwacha Kizz Daniel mwenyewe. Kwa sababu hizo waliweza kufanya udanganyifu wa aina hiyo mpaka kufikia wakati mawakala wenyewe baada ya kumwangalia vizuri na kumchunguza wakagundua kwamba huyu sio Kizz Daniel bali ni mdogo wake na Kizz Daniel, na wao walikuwa na mahitaji makubwa na Kizz Daniel kwa sababu ndio ambaye amekula fedha na kuatia gharama nyingi. Kwa namna hiyo polisi wakaamua kuchukua nafasi yake na kumkamata Kizz Daniel moja kwa moja, kumuingiza katika gari, alafu kisha hapo na kumsafirisha kumpeleka mpaka kituo cha polisi cha Oyster Bay, ambako baadaye aliyekuja kumnusuru ama kumwokoa alikuwa ni Harmonize kutoka Konde Music Worldwide CEO, ambaye aliweza kumwokoa na kumchukua na kumpeleka mahali ambako hapakujulikana yeye alimpeleka wapi. Na habari za chini chini zinasemekana kwamba na nguo zile pia aliweza kutoa Harmonize mabegi manne ili kumpelekea Kizz Daniel. Lengo kubwa tu ni kuweza kumsave aweze kuperform, kwa sababu waliweza kuandaa show kubwa na mna vingine kama hivyo, lakini mwisho wa siku ikashindikana kuweza kutoka katika kuweza kuperform katika uwanja mkubwa wa Warehouse ambako ulikuwa tayari umeshajaa mashabiki kibao. Hivyo Kizz Daniel alikuwa alale katika kituo cha polisi cha Oyster Bay, lakini Harmonize aliweza kumsaidia, na gari ambayo Harmonize aliweza kufika nayo hapo katika kituo cha polisi cha Oyster Bay ilikuwa ni Kajala 1, ambayo ni gari ile nyeupe, ambako ilifika pale kuanzia saa 10, lakini swala lilikuwa gumu na mazungumzo ya hapa na pale, mawakala nao wakahitaji kulipwa na vitu vingine kama hivyo, gharama zote na vitu vingine kama hivyo. Mwisho wa siku mpaka ilivyofika takriban saa 2 ya usiku ndipo polisi pamoja na mawakala wakakubaliana na kuweza kumwachia, na mpaka sasa hivi haijaeleweka kwamba amelipa zile fedha ama wako katika makubaliano gani kuhusiana na swala hili. Kwa hiyo Kizz Daniel akaamua kuachiwa, lakini tetesi za chini chini zinasema uongozi kwa ujumla, mawakala pamoja na kituo cha polisi cha Oyster Bay wanamshikilia Kizz Daniel kifungo cha nje mpaka tu mara tu baada ya kuweza kulipa fidia ama kuweza kulipa gharama zote ambazo wamekubaliana na wamezitoa mawakala, basi anaweza kupewa ruksa ya kuondoka kuelekea katika nchi yao. Lakini kumbukwe Kizz Daniel alikuwa na show nyingine pia katika mji wao ambako alitakiwa aende akaperform, lakini nayo pia ilishindikana. Kwa hiyo kwa upande mwingine unaweza kusema Kizz Daniel naye ameweza kuingia gharama nyingine ambayo hatoifahamu, kwa sababu kule pia walikuwa wameshaandaa show na walikuwa wameshaandaa na tarehe, na kuna watu wengine walikuwa tayari wameshalipa tiketi kwa nafasi nyingine kwa haraka zaidi, ili siku ile itakapofika waweze kupata nafasi ya kuweza kwenda kumshuhudia Kizz Daniel. Hilo nalo pia likaweza kushindikana mara tu baada ya kuweza kuzuiliwa pale nchini Tanzania. Mara tu baada ya kutokea swala hilo, komenti za watu wengi zilikuwa nyingi, hususani mastaa wakubwa wa muziki kutoka katika nchi yao ya Nigeria, nao pia waliweza kuchangia mengi kuhusiana na Kizz Daniel kuweza kukamatwa katika nchi ya Tanzania. Lakini ukiangalia kutokea pale hotelini ambako Kizz Daniel alipokamatwa, ilionekana groups lake kubwa ambalo aliweza kuja nalo hapa nchini Tanzania walikuwa wakitoa maneno makali sana kuhusiana na uongozi wa hapa nchini Tanzania, lakini pia kuhusiana pia na kituo cha polisi cha hapa nchini Tanzania. Lakini hile ilikuwa ni swala la kawaida kwa sababu ya mtu wao kuweza kukamatwa na vitu vingine kama hivyo. Kikubwa wao wameweza kushukuru kwa kila kitu ambacho kimeweza kutokea hapa nchini Tanzania. Nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribers iliyoko chini ya video yako hii ni maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Thank you.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.